Lakini utakapokuwa na mimi wote na hata kupiga ndio utakuwa ushapata sababu hata kulipe na faini. Haya, shemeji, mchepuko wako hapa nishakuletea, umenipiga umeniumiza, 2 1 3 1 2 3, nipe hela nikajitibie. Wewe unashinda kutumia akili kama wewe ukapata hela shoga yangu.
Tete. Kama unataka tuuchawa sijui urafiki mimi na wewe ufe, niende. Ila subutu.
Ndio tumefika huko.
Siwezi kwenda huko tena. Sawa?
Tufanye hivi shoga yangu. Nisindikize mpaka kwa mfano Mkojani ule pale unaniishilizia hapa njiani. At least hata nikuoneshe kwa mbali kwamba niko na cha upepo ule pale.
Siendi.
Udugu wangu, sasa usiponipeleka wewe ukanisaidia wewe, atanipeleka nani? Kwa hiyo ushoga mimi na wewe tunaua.
Huyo hapo. Huyo.
Yuko wapi? Yaani mtu unapigwa kabisa.
Ehe, bora nimekuona malaya. Wewe.
Yaani ulichokikosea ni kwamba jina langu unalijua, unaniita mimi malaya. Kama mimi malaya na aliyekuzaa pia malaya, ndio maana ukatoka malaya wewe.
Nisikilize kwa makini.
Watakunifanya nini?
Wewe malaya na unamfundisha mwenzako umalaya. Yuko wapi mwenzio?
Yule ana umri chini ya miaka 18 yule. Unavyoniambia namfundisha malaya, yaani namshikiaga miguu.
Wewe ni malaya na yule pia ni malaya, kutokana hatulii nyumbani. Oh, niko na Tete, si niko na Tete. Hivyo stori zako zote mimi ninazo. Yuko wapi wewe malaya mwenzio?
Kwa hiyo yuko na Tete, anatembea na Tete sasa. Na maana mimi ndo ninatembea naye yule. Namsaga.
Unajeuri?
Au namfanya nini mimi yule?
Unajeuri, si ndio?
Mtu yuko mimi nina mishemishe zangu, ana mishemishe zake. Mbona sasa hapa ninatembea siko naye, natembea mimi kama mimi.
Mimi nitajua yuko wapi?
Sasa wewe ndo mwanaume wake uniulize mimi yuko wapi?
Wewe si rafiki yake? Nisikilize.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kwa marafiki yake
Nisikilize. Nisikilize. Nitaanza na wewe afu nitafuata na mpumbavu mwenzako mpaka uniambie yuko wapi.
nataka nikwambie hivi, kama uchizi kwenu nyinyi mnaununua, mimi kwetu tunaupika. Hicho nataka kukianza na mimi, anza. Yaani usije ukajiona kwamba una midevu kama mpigania uhuru ukajua nitakuogopa. Sijawahi kuogopa mwanaume katika maisha yangu. Hiyo historia sina. Yaani mwanaume kwangu namchukulia kama mtoto mdogo ambaye ninamnyonyesha. Ndio maana akaacha kunyonya maziwa kwa mama yake mzazi, akaja kunyonya maziwa na kwa hiyo wewe kwangu ni mtoto mdogo ambaye nina uwezo nikakunyonyesha, nikakuogesha na nikakutawaza kwa kufanya kila kitu. Kwa hiyo wewe kwangu ni mchumba kama wachumba wengine, mshenzi wa tabia wewe.
Unavuka mipaka sasa.
Eti nimevuka mipaka.
Unavuka mipaka.
Mpaka gani ulioweka?
Wewe unaweza ukaninyonyesha mimi?
Nisikunyonyesha una nini? Meno una?
Utawanyonyesha hao hao na huyo malaya mwenzako mnapoendaga. So mimi nataka kujua yuko wapi mwenzio.
Atembeae na malaya naye malaya vile vile. Kwa kama mimi na huyo demu wako malaya, basi wewe ndio uliyemfunza umalaya. Alianzia kwako ndo akaenda kujifunza kwa wengine. Alafu mimi sio malaya. Koma na mdomo wako.
We mwalimu, we mwalimu, mwalimu,
Nitakufanya kitu kibaya. Wewe sabati, lakini sio malaya. Mtizame miguu minene kama watoto wa tembo. Unataka kunifanya nini wewe? Yaani wewe una kipi cha kunitambia nikikutizama kuanzia juu mpaka chini? Una kitu gani kwa hicho kibamia? Ama unafikiri habari zako mtaani hatuna? Baba, habari zako tunazo. Anachepuka kwa sababu humlizishi mtoto watu kitandani. Kama mwanaume kweli mkandamize vyakula kaone kama atatoka nje ya ndoa. Wewe naye mwanaume, katika wanaume nimevuka mpaka gani lovuka?
unavuka mipaka, unavuka mipaka, unavuka mipaka.
Mpaka gani?
Ushe kuniona na kibamia? Ushe kuniona na kibamia?
Anasema mkeo, anasema mkeo.
Nisikilize kwa makini. Wewe unatafuta kupigwa, si ndio? Sasa ninaanza na wewe afu tenda kumwambia malaya mwenzio.
Baba, mpige wa kunipiga mimi alianizaje kunipiga? Nipiga kama nani?
Sasa mbona kimbia?
Kwani nakuogopa?
Mbona unakimbia?
Kwani nakuogopa? Njoo mbele za watu, njoo mbele za watu. Wewe mimi nakuogopa. Utanitishia nini mimi?
Sasa unakimbia nini kama uogopi?
Majirani, majirani.
Uleta majirani?
Majirani!
Wewe, wewe.
Njoo nipige, njoo nipige ile bala lako. Mwenda azimu wewe, kwenda huko. Ndio maana unakibamia.
Yaani hapa sijui ninywe tu sumu au ninywe kambeva nife. Maisha gani naishi kama mwenda wazimu. Nyumbani nyumba imekuwa chungu. Nyumba chungu. Sema nini, haina shaka. Oya, baridi baridi.
Oa kidali.
Na
Oa mwanangu, mimi nakusikiliza muda wote unalialia.
mimi sio mwanao, mimi sio mwanao. Kaa hapa tupige story mbili tatu. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza kukutana na watu hapo hawajui. Watu hapa hawanijui kwamba mimi mpelelezi, afisa elimu. Wanaona labda kuna vitu fulani ile kama labda mimi ni mwama. Haina shaka.
Sasa mbona unajiongelesha, unajiami, shida gani?
Sasa unajua kwambia kitu kimoja, kuna wakati mwingine natakiwa upate mtu wa kupiga naye story, vitu vya kifuani vitoke. Kodogo umekuja, alhamdulillah. Sasa tukaongea, niambie unataka nini?
Sio nataka nini? Mimi mwanangu, mimi nimetoka hivi nakuona, afu siku ile nilikupanga bwana, yule demu wako mshikaji anang'ata.
Achana na demu wangu, mwache demu wangu. Nikwambia kitu kimoja, katika swala la kipelelezi ukimtaja demu wangu unanisababisha nianze kukuchunguza.
Baridi. Oa.
Usinitaje demu wangu.
Ah, unajikuta.
Niambie sasa, sikia nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Mimi nataka nikutafutie kazi. Naonyesha wewe ni jobless. Nataka nikupeleke pale, nikikuweka pale ni uwe nani RPC, au uwe nani, uwe askari pale nani Umoja wa Mataifa inakuwaje?
Wewe.
Oa, mimi najua hapa hizo stories zote unatoa kwamba wewe umechanganyikiwa.
Sasa umechanganyikiwa.
Wewe umechanganyikiwa serious.
Mimi afisa nani? Mimi ni mpelelezi, usiseme kwa watu sana.
Wewe.
Kuna mapenzi fulani napeleleza nagundua sasa kwa mapenzi yanauma. Mapenzi balaa, unaweza ukajikuta unakula ugali na muhogo. Unaona ugali unachoma kwenye muhogo, ni mapenzi yanaumiza sana.
Unyama? Unyama.
Kuna mtu
Ila unapeleza mapenzi yako au mapenzi ya watu?
mimi mapenzi yangu shwari, hana tatizo lolote. Mimi mke wangu nikifanya ndani.
Aha.
Samahani mume wangu, kuna shida gani? Nipe maji. Nisa samahani ananipa nyumba. Yaani very simple. Mke wangu ananisikiliza, anakuambia hapa nilipo yuko ndani, yuko nyumbani kwa ananipikia tori nani nini, mtori nyama yuko chini.
Una hakika kama upo nyumbani?
Yupo nyumbani.
Kweli?
Anapata yuko baya maana yuko baya, nimemtuma kanywe baya hata bia 7 pale. Nitalipa, nita clear.
Wewe utalipa. Wakati wewe mwenyewe unanunuliwa hapa.
Nita clear. Sasa nanunuliwa na nani bwana? Mimi nauza kwani bebwabwa bwana. Tubadilishe hizo lugha za Kiswahili Swahili, sisi hatuongei swala la lugha. Hebu tuongee vitu ambavyo vinaweza vikaleta sense.
Yaani vitu ambavyo vinaweza vikaleta sense ndio hivyo. Kwa sababu mimi nakuona yani upo sawa kabisa.
Niko frustrated.
Hata unavyoongea unaona ni sawa, ni sahihi.
Siongei sawa, naongea sasa, yani wewe kuniona sawa.
Unaropoka ropoka yani.
Wapelelezi ndio tulivyo, ya nyuma tunaweka mbele, ya mbele tunaweka nyuma. Yani kwa mpalange unaweka buza, buza unapeleka tandika. Ni vitu ambavyo unakuwa tofauti, huwezi kunielewa. Kwa mfano nikakununulia mapenzi hapa afisa, na mimi nimechanganyikiwa kweli.
Umeona eh?
Sema nini? Sijachanganyikiwa.
Ila wewe ninavyokuona sasa hivi unaenda kuelekea kuwa dalali.
Nimeweza kuwa chikicha kabisa. Yani kwa sababu nakwambia kitu moja, juzi nimeota ndoto namkimbiza mtu nampiga. Sasa nikwambie nilivyoshtuka hivi. Mke wangu yupo kitandani, nashtuka hivi, anagonga mlango asubuhi, ndo anaingia amelewa top.
Ehe. Ehe. Afu mimi mwangu unajua oa.
Naambia mke wangu vipi, nikamsaura. Maana nikamsaura, nikamkuta na 3500, nikachukua hizo zile 300 nifanyia nini? Ili kupata hasira, kuondoa hasira, nikaenda kupiga bia hizi mbili na kisungula.
Yeah. Mbili.
Hii nikalewa, nikaanza kumuona mke wangu kama mbaba.
Ha!
Basi stori yangu imeisha pale. Kusema ukweli nimechanganyikiwa, niko frustrated.
Ah, yeah.
Unamua mwanamke, unajua mapenzi yanaumiza blast. Yaani mpaka sasa mara najiita mpelelezi, sasa nimeanza kujiita kinyozi, mara naita dalali.
Dalali.
Hapana, udalali siupendi. Unajua nakwambia kitu moja, ningekuwa dalali ningemdalia mke wangu, si ningeuza hata 5,000.
Mara bouncer. Sasa unaona unavyopiga udalali pale unakunywa bia nini baridi poa tu.
Asa na anakunywa bia zile bia hasira dogo. Uje ingia kwenye mapenzi blaza.
Ah.
Mapenzi sio issue ya mchezo blaza.
Kwani ukikaa single nani atakushtukia?
Kwa single nako ni nani, unajua kwamba kitu moja. Ukiwa single, yani wewe moja kwa moja typical. Typical wewe unakuwa si bad boy.
Ah.
Sasa mimi sitaki bad boy.
Bora uteseke kama hivi.
Niache niteseke, kwani yako.
Yaani chizi.
Baby, baby, mchumba wangu.
Ulikuwa wapi?
Yaani baby, unapenda kunikasirikia kila wakati unaninunia. Kwani mimi nimefanya kosa gani?
Sio kukununia, ni mapenzi yangu yamekithiri, yaani haiwezekani na kutafuta toka asubuhi upokee simu.
Yaani leo,
Hivi unajua nakupenda mchepuko wangu kuliko mke wangu, unajua hivi?
yaani hata mimi nakupenda mchepuko wangu kuliko ninavyompenda mume wangu.
Sasa ulikuwa wapi toka asubuhi tunatafutana tafutana?
Ulienda kumuuliza mume wangu nilipokuwepo?
Alikuwa apokee simu yangu mmeo.
Yaani mimi nilimwambia kwamba akikupigia mchepuko wangu umwambie nipo kwenye kikao cha kifamilia.
Kikao cha nani hicho ambacho mlichokuwa cha kifamilia?
Kuna yule shangazi yangu ambaye yuko Tabora yule, unayemjua shangazi yangu yule anaumwa. Tunavyosikia alikuwa ameenda kulima akajilima miguu katika heka heka za hapa na pale akameza nyoka. Kwa hiyo ndo kuna kikao cha kifamilia. Sasa tunavyogundua kabisa yule mtu hatoboi. Kwa hiyo tunapanga namna mazishi itakavyokuwa, tunapanga namna ya kufagilia makaburi, tafagilia kaburi lake mwezi wa ngapi. Kwa hiyo nikaa niko kwenye kikao kizito ambacho kanifanya nishindwe kupokea simu. Wewe mtu kameza nyoka, rafiki yule analala masiara.
Mtaaminije? Nipe namba yake.
Nikupe namba ya shangazi. Sasa shangazi ndio mgonjwa mwenyewe.
Ehe. Maana nipe namba yake ya mambo yatakuwa yaishi. Tutapigana hapa hapa. Mimi natumia hela zangu. Unajua nywele hizo kuziweka rangi kama kifaranga cha kuku ni bei gani kwa wiki?
Mimi najua baby 500,000.
Haya, nipe namba ya shangazi.
Sasa
Aja namba, hujai cream.
nimeiklem namba ya shangazi.
Andika. Andika humo.
Huyo shangazi ambaye ndio mgonjwa.
Na huyo huyo mgonjwa nataka nimpige video call nione kweli anaumwa. Weka hapo nimpigie video call nimuulize huyo shangazi, huyo nyoka alommeza yuko wapi?
Hii hapa namba yake shangazi.
Wewe sikia nikwambie, mimi mtu mzima. Tafuta uongo mwingine. Uongo huu ni wa kizamani sana. Sio shangazi kameza choka, sio kameza nyoka, sio nini na nini, sio ikawa kameza mbegu ya mahindi ikaota mbuyu. Uongo wa kizamani huu. Tafuta uongo ambao unaeleweka. Atumia gharama zangu mimi kukubrandi.
Unatumia gharama baby jamani.
Sawa? Sasa basi, ili niweze kujiridhisha, Kwamba kweli ulikuwa na shangazi, ingia kwenye gari, kuna sehemu nikifika nitajiridhisha. Ingia kule kwa dereva.
Yaani tunatoka out.
Ndo tunaondoka sasa hivi, ingia kwa dereva. Mimi nitaiendesha hii. Pita kule uiendeshe hii.
Hii na gia za kiume baby jamani.
Ndo utajua. Pita kule uiendeshe, tunaenda safari yangu.
Sawa, tunaenda wapi sasa?
Loji bana, mpaka ropoke ropoke.
Ah, kwa nizunguke kwa huko. Ila ukisikia kuja tushafika. Kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake jamani, hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa. Dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia Tipawa Poda.